Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Haleluya. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Nyosha mikono yako juu. Tunaungana majeshi ya malaika tukimtukuza Mungu wetu. Majeshi ya malaika yanainama na kuinuka mbele za Mungu wetu mbinguni. Na sisi leo tena mchana wa leo tunaungana tena tuki
Unayoyapitia baba ni ya muda tu, unayoyapitia mama ni ya muda tu, unayopitia kaka ni ya muda tu, unayopitia dada ni ya muda tu, yote yanapita, ni ya muda tu, yote yanapita, ni ya muda tu. Unayoyapitia baba ni ya muda tu, unayoyapitia mama ni ya muda tu, unayopitia kaka ni ya muda tu, unayopitia dada ni ya muda tu, yote yanapita, ni ya muda tu, yote yanapita, ni ya muda tu.
Mtakatifu ana nafasi nzuri ndani ya maisha yako. Usiogope. Moto ni Roho Mtakatifu ndani ya roho yako. Changamka mwanangu, changamka kijana wangu. Usione tuko hapa, usione tumetembea tuko hivi, usione tunashuka tunatembea, usione tuna age ya namna hii bado tunaendelea. Ni kwa sababu tumekamatwa. Yupo aliyetukamata. Iko nguvu ndani yetu, iko neema ya Mungu ndani yetu. Na wewe una sababu ya kumlilia Mungu kwamba nahitaji moto wake ndani ya maisha yangu. Hivi hivi siwezi, nahitaji moyo wako, nahitaji moto safi utemke ndani yangu. Utaanza kuona Roho atasema ndani ya maisha yako. Kwa maneno hayo, naomba uinamishe kichwa chini, niombe pamoja na wewe. Fumba macho yako.
Moto wa mbinguni, Roho Mtakatifu teka nyara. Roho Mtakatifu fufua mioyo ya watu waliokuwa wamehangaishwa, ulete baraka ndani ya kanisa lako na mahali hapa Kunduchi. Ninakuona Mungu, ninakuona Jehova ile, ninakuona unapenda kusema nasi. Ninaona mama yule anatamani kukuona katika viwango vya juu sana. Atakuona nguvu ikitiririka maishani mwako. Atakuona Bwana akitembea chini ya mbingu zilizo wazi. Tembea pamoja nao Bwana. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa neema, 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 Roho wa neema. Mwambie Bwana, madhabahu yangu imesongwa, imesongwa na mengi, siwezi, nimesongwa. Ninalolitaka kufanya silifanye, lile nisilolitaka ndio nalifanya, maana ni ile dhambi iliyomo ndani yangu, lakini nahitaji moto safi niuishwe na wewe. Rora masakarabo shandarabo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shughulika na watu wako. Asante Yesu kwa sababu uko pamoja nasi. Asante Yesu kwa sababu unajibu na unatenda. Asante Yesu kwa sababu nakuona. Ninaona ndimi zako za moto. Naona unaleta uamsho Kunduchi. Naona unaleta moto mwingine Kunduchi. Unaanza kuinua kizazi kipya, kizazi chenye moto, kizazi chenye baraka, kizazi ambacho kina neema kipekee sana. Ninakuona Jehova ile, ninakuona ukitembea pamoja nasi Bwana. Ndimi za moto shuka, ndimi za moto shuka, dhihirisha ukuu na uwezo wako, dhihirisha nguvu ya kipekee katika watumishi wako. Moto, moto wa mbinguni, moto wa mbinguni, moto wa mbinguni, moto wa mbinguni. Usiogope, usiogope. Mungu atakuchukua. Mungu atakuchukua hatua, atakuchukua hatua. Wewe huwezi kuishi maisha ya utakatifu, huwezi. Huwezi kuishi maisha ya utakatifu mama yangu. Huwezi kuishi maisha ya utakatifu binti yangu. Huwezi kuishi hivi hivi. Tunahitaji moto safi. Oh, haleluya, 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 haleluya. Hebu kanisa wote tuombe, tuombe unahitaji moto safi. Anza kuomba pale ulipo. Moto unashuka katika maisha yako. Moto wa neema unashuka katika maisha yako. Moto usiozimika unashuka. Iko mamlaka inashuka. Hautakuwa kama ulivyokuwa katika jina la Yesu.
Gusa nchi yetu, gusa rais wetu, gusa waongezi wetu wa nchi.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Bwana shughulika.
Haleluya. Asante Bwana. Asante Bwana Mungu. Asante Bwana utukufu. Asante kwa sababu unatosha. Moto, moto, moto unashuka. Moto unabariki. Moto uko pamoja nasi. Asante Yesu kwa sababu nakuona. Nakuona kwa taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania linahitaji wenye moto kama iliyowekwa kwa mpaka unatikisa kila kona. Hali sio nzuri. Mwanangu, hebu mateka mwanangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uko mamlaka, uko mamlaka, uko moto, uko moto. Chukua mateka, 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 chukua mateka. Huwezi, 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 huwezi. Ndimi za moto, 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 ndimi za moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa sababu unafanya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Moto, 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 tembea, tembea, onekana, onekana kwa binti huyu, onekana kwa kijana wangu huyu, onekana kwa babu yangu huyu. Hautalia tena, hautalia tena mamangu, hautalia tena mwanangu, hautalia mwanangu tena, hautalia mwanangu tena. Teka nyara, teka nyara, haribu, teketeza, teketeza, Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yawa. Wazee wangu, nafikiri nimeongea tangu mwanzo wa neno, maji moto usizimike madhabahuni. Tunategemea kuwaona ninyi, tunategemea kuwaona wewe na wewe baba mkitenda kazi njema. Wazee wa kanisa ni watu wa muhimu sana kanisani, na bahati nzuri mzee amewaweka vijana wenzako. Usifikiri kwamba kuitwa mzee ndio utaota mvi sasa hivi. Hili ni daraka tu, utabaki kama kijana kama ulivyo. Lakini naomba mtekeleze kile ambacho mmekisema, na Mungu wa neema atawabariki. Sasa naomba kufanya kitu kifuatacho kwa ajili yenu, ili kwamba tuende kumaliza habari za wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa wana kiapo, na kiapo hicho mtaenda kutamka wote kwa pamoja, wewe na wewe baba, na wewe utamka kwa pamoja, na wakina mama mtatamka kwa wakati wenu tena, baada ya kuwa nimewaambia wakina mama mtamke. Nitakapokuwa nakwambia jambo hilo, asante. Naomba utamke jina lako mwenyewe kwamba mimi fulani. Swali ni kama ifuatavyo. Jina la msimikwa, wewe unaitwa nani? Nani? Okay, na wewe?
Nehemia Alex Biogwa.
Okay. Sitakuwa na picha moja moja, bali mtakuwa mnasema wote kwa pamoja, watu wawili. Hebu niweke jina lako kwamba jina la msimikwaji mimi so. Je, weka jina lako moja mbili twende.
Mimi Nehemia Alex Biogwa.
Mimi. Hebu semeni wote.
Mimi Nehemia Alex Biogwa.
Je, unakubali kupokea wajibu huu wa kuwa mchungaji wa kanisa? Basi umeshakuwa mchungaji. Tuna repeat again please. So nataka kuchanganya hao watoto. Haya, tuanze tena majina moja mbili twende.
Mimi Nehemia Alex Biogwa.
Je, unakubali kupokea wajibu huu wa kuwa mzee wa kanisa hili la FPCT Kunduchi? Kama unakubali useme ndio nakubali.
Ndiyo nakubali.
Asante sana. Je, utakuwa mwaminifu kwa malengo na kwa madhumuni ya FPCT kuwa utafanya yote kwa kulinda na kutetea imani, malengo, maslahi ya FPCT ukiwa kama kiongozi wa FPCT ngazi husika? Kama ni ndio useme ndio nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo nakubali na Mungu anisaidie.
Amina. Swali la tatu. Je, utatimiza wajibu wako wa mzee wa kanisa kwa kufuata katiba, kanuni, miongozo iliyowekwa na FPCT? Kama nakubali useme ndio nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Makofi kwa Yesu hiyo. Swali la tano. Je, utafanya kazi hii ya uzee wa kanisa kwa uaminifu wote na kwa uwezo wako wote kadri Mungu atakavyokuwezesha wewe mwenyewe ukiwa kielelezo kwa viongozi walio chini yako na kwa kanisa lote? Kama ni ndio useme
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, bariki maisha yao, bariki huduma zao, bariki maisha yao, bariki huduma ndani yao.
Mungu wa mbinguni, wape moyo wa kutumika tangu sasa katika shauri hili mpaka utakapowaita kwako, e Bwana.
Mungu uliye hai, asante kwa
Baba,
Tunawaombea na kuwabarikia katika jina la Yesu Kristo
neema, asante kwa mkono wako, asante kwa roho wako.
tenda jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana wetu, Mungu aliye hai. Amen.
Amen. Amen.
Mshangilie kanisa. Simama kijana wangu, simama.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Simama. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Washirika hao kalitumikie kanisa, kamtumikie mchungaji, muwe pamoja naye. Ninaamini kwamba mbele yenu kuna kitu kizuri na Mungu atawabariki. Amina. Ninaomba tupige magoti kwa ishara ya kwamba tuwatakie baraka njema katika utumishi wenu. Pigeni magoti. Twanga bombo, funua jina la Bwana. Bwana akubariki sana. Bwana utumie siku za mwisho hizi. Haleluya. Haleluya. Nipe mkono mwanangu. Bwana jifunue kwako na Bwana wabariki. Amen.